Yubox TV.
Ukizungumzia moja ya kiwanda ambacho kimeajiri vijana wengi sana Tanzania na duniani kwa ujumla, basi hautoacha kutaja kiwanda cha fashion, hususan katika sanaa yake ya ushonaji. Zamani sanaa hii ilikuwa inajulikana kama ufundi cherehani, na watu wengi waliichukulia kazi hii kama ni kazi ambayo sio rasmi na inafanywa na watu ambao wamekosa kidogo, kama yani hawako stable katika maisha yao, lakini kwa hivi sasa imekuwa ni kazi rasmi ambayo inatoa fedha na ajira kwa vijana wengi sana. Hii ni Fikra Chanya, mimi ni Jimals. Karibu utazame kwa siku ya leo katika uwanda wa fashion, katika sanaa ya ushonaji. Tuko na Felis Fashion ambaye yeye anapatikana mtaa wa Rufiji jijini Mwanza. Yeye amejiajiri, lakini kupitia yeye ameajiri watu kibao. Usisite kuendelea kututembelea Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika kama Yubox TV. Hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Mambo vipi?
Poa mase, mambo vipi?
Safi, mzima?
Mi mzima, za kwako?
Salama za siku.
Ni nzuri kabisa, habari za siku.
Sijakuona muda mrefu, sijafika ofisini muda mrefu, lakini naona mambo yanazidi kuwa mazuri.
Au tutembelei ndugu yangu, tunamshukuru Mungu kwa kweli, ofisi inaenda, watu wanakuja ni wengi kidogo, tunamshukuru Mungu.
Hadi sasa hivi naona watendakazi wamezidi kuongezeka. Siri ni nini, Felis?
Kwa sababu na kadri ofisi inavyokuwa na watu inabidi tuongeze ili kuongeza kasi ya nguo kutoka kwa wakati, kwa sababu hizi kazi huwezi ukafanya mwenyewe. Kwa hiyo ina maana tunajaribu kuongeza watu ili tuweze kuwapa wateja wetu nguo kwa wakati.
Mtu ambaye hamjui Felis Fashion, Felis Fashion ni nani na anajihusisha na kufanya vitu gani hasa?
Felis Fashion ni ofisi, ni jina la ofisi, lakini mimi najulikana kama Festo. Lakini ndani ya Felis Fashion kuna watu ambao wanaiunda Felis, ambayo inasimama kuitwa Felis. Kwa hiyo wengi wanajua kwa jina la Felis, lakini Felis ni jina ambalo linabeba ofisi. Kwa hiyo binafsi naitwa Festo. Felis ndo tunaenda nao kama jina la ofisi. Kwa hiyo nyuma ya Felis kuna watu wengi ambao wanasababisha kazi za Felis ziende. Kwa hiyo tunapoona nguo zinatoka, kuna watu ambao wapo nyuma, nikiwemo pia na mimi Felis, ambaye nasimamia Felis Fashion.
Felis Fashion mnajihusisha na kushona nguo za aina gani hasa?
Felis Fashion tunajihusisha na nguo za kila aina. Hasa tunadili sana nguo za sherehe ambazo ni kuanzia suti, shera, nguo za send off, nguo za maids, nguo za maofisini, sare mbalimbali za mahoteli, kila aina ya nguo tunafanya.
Katika ofisi yenu mmejigawa kuwa mtu huyu ni maalum kwa kushona nguo za kiume au mtu huyu ni maalum kwa kushona nguo za kike pekee?
Yeah, of course kuna mafundi ambao wanashona nguo za kike, then kuna fundi ambao wanashona nguo za kiume, lakini kuna nguo ambazo pia tunakusanya, nani tunafanya wote kwa pamoja, kwamba huyu atashona za kike, yani fundi anaweza kushona nguo zote za kike na za kiume. Kwa hiyo tunafanya kulingana na kazi, zikiwepo nyingi sana, wao watafanya nguo za kike au watafanya nguo za kiume, ili mradi tu tumalize nguo za wateja zitoke kwa wakati.
Twende kwa nguo za kiume kwa sababu naamini wewe unafanya nguo za kiume sana. Nguo za kiume ambazo mnazitoa hapa au ambazo mnazishona hapa Felis Fashion ni zipi na zipi?
Nguo za kiume kuna kaunda suti, kuna suti, kuna mashati ya kawaida, uniforms za kawaida za kiume. Yaani nguo zote za kiume kwa ujumla tunafanya, ambazo zinatoka sana, ila nguo ambazo tunafanya nyingi sana ni suti pamoja na kaunda suti. Alafu kuna casual nguo ambazo nyingi wanavaa kwa ajili ya send off, wanatumia sana watu wa kwenye send off, pia tunazishona sana kwa wingi.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Vijana wengi tunakuwa tuna mawazo mengi sana ya kufanya biashara, lakini changamoto kubwa inakuwa ni jinsi gani ya kuanzisha biashara, jinsi gani tunaweza tukapata wateja. Hususan hapo kwenye kupata wateja, wewe ulifanyaje fanyaje kuhakikisha hawa wateja ambao unawapata kila siku wanapatikana?
Mimi kwa kweli vitu vingine tunaweza tukasema kwamba wateja wangu mimi wanapatikana kulingana na nimekufanyia wewe kazi nzuri. Ninapokufanyia kazi nzuri mwingine ataona. Akishaona ataniletea mtu mwingine. Hususan kwa mfano na deal na watu wa harusi. Labda nimemshonea MC, ameenda ukumbini, yuko pale mbele. Kumbuka pale ukumbini au sio MC tu, hata bwana harusi amevaa ile nguo. Pale ukumbini lazima kuna bwana harusi mwingine ambaye atafunga ndoa wiki ijayo. Na pale kuna bibi harusi mwingine ambaye atafunga ndoa wiki ijayo au mwezi ujao. Anapoona yule ameng'aa, amependeza, amevaa kitu kizuri, lazima atamuuliza umefanyia wapi, ataambiwa Felis Fashion. Kwa hiyo lazima atapewa contact zangu, atakuja.
Wakati mwingine naenda ukumbini, then naenda pale nimemfanyia mtu, naingia gharama na lazima nimchangie yule niliyemshonea ambaye ni bwana harusi au kama ni bibi harusi lazima tumchangie. Then niende pale ukumbini, MC anaweza akanitambulisha, akatambulisha bwana hizi nguo za bwana harusi aliyefanya ni mtu fulani. Kwa hiyo watu pale wataniona. Lazima watanifuata, namba zangu watachukua, mwisho wa siku mtu atakuja. Ndio nilivyojitangaza kwa njia hiyo nikapata wateja kwa njia hiyo.
Hongera sana.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Felis Fashion, mteja akija, gharama za kushona nguo kwako katika upande wa nguo za kiume, kwa sababu kwenye swala la nguo za kike ndamleta fundi mwenyewe matata sana, mwenyewe kuna kitu changu inatakiwa anifanyie. Gharama ziko vipi?
Gharama huwa zinatofautiana kulingana na material ambayo anataka mtu. Kwa nguo za kiume huwa tuna vitu vingi, kuna material tofauti. Kwa kuna nguo zinaanzia kuanzia 100, 150,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 mpaka 800,000 kulingana na ubora mtu ambayo nguo anaitaka, kama ni suti au kama ni kaunda, kwa sababu vitambaa vipo hadi mita 70,000, 60,000, 80,000, 20,000, 8,000. Kwa hiyo itategemea na mtu hali yake. Yaani ndio maana tunasema kwamba tunashonea mtu wa kila aina, kwamba kuna mtu wa hali ya chini, kuna mtu wa kati, kuna mtu wa juu hivyo.
Aina.
Kwa hiyo mtu wa juu lazima atakuja kushona kitambaa cha juu. Mtu wa kati atashona kitambaa cha kati. Mtu wa kawaida wa chini atashona kitambaa cha chini, ambao lazima na yeye atapata ile nguo yake. Lakini ubora ni ule ule, tofauti itakuwa ni kwamba huyu kitambaa chake ni cha bei hii, huyu bei yake ni hivi. Kwa hiyo ndio tofauti inayokuwepo.
Hapa hatuachi hela bwana.
Hatuachi.
Hongera sana Felis Fashion.
Asante sana.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Felis, unawaambia nini sasa wateja wako ambao wanakutazama kupitia Fikra Chanya ya Yubox TV?
Mimi nawashauri tu kwamba waendelee kutuamini kama wanavyotuamini mwanzoni, watuamini, watuletee kazi. Tutajitahidi kuwapa kazi zao nzuri, tutawatolea kazi kwa muda ambao tumekubaliana, na kazi pia ni bora, wanatufahamu. Mimi nafikiri wanatufahamu Felis Fashion, kazi yetu ni nzuri sana. Sio kwamba tunajisifia au mimi najisifia, lakini wao ndo wateja wetu ndo wanatusifia.
Jamani, tuvumiliane, hamna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto zipo, lakini Felis Fashion anazitatua na kuhakikisha kazi yako inazidi kuwa bora sana. Lakini kabla hatujaachana, mimi natamani niongee na fundi wa kike ambaye anafanya vitu hapa, maana moja ya kitu ambacho kinaibeba sana Felis Fashion ni nguo nzuri za watoto wa kike, zinashona vizuri sana.
Ya, ni kweli.
Hongereni.
Asante sana. Ni kwa kweli mimi naomba nimlete fundi ambaye tunafanya naye sana nguo za kike. Anaitwa Erika. Erika ni mtu ambaye anafahamu sana, yaani anajua sana. Unapoona kazi ya Felis Fashion, Erika ni mhusika. Yaani hasa nguo za kike nahusika na Erika pia anahusika. Kwa hiyo Erika ni binti moja mdogo mdogo hivi ukimwona, lakini mtu mmoja anajua sana.
Umeniwahi bwana, hapa nilikuwa nataka nimwambie mtazamaji wa Fikra Chanya kuwa ni binti mmoja hivi ana mwili mdogo mdogo, lakini mambo yake ni mazito kweli kweli. Huyu hapa Erika kutoka Felis Fashion. Usisahau mimi ni G Miles na hii ni Yubox TV.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Erika sasa mwenye Felis Fashion yake ndio huyu hapa. Mambo vipi?
Poa za wewe?
Mzima.
Niko poa, niambie.
Uko fresh?
Yeah.
Naona ulikuwa unaendelea na kazi.
Ndio.
Wateja wanasemaje sasa hivi?
Ah, wateja wapo, japo sio sana, lakini tunashukuru tunapata.
Sasa hivi fashion gani sasa hivi iliyo trend kwa maharusi, magauni gani ya harusi sasa hivi ambao watu wanavaa sana?
Magauni ambayo unakuta limemshape, afu linavuta kwa nyuma.
Erika, hii fani yako ya kushona ulianzaje anzaje hadi ukajua, ulijifunza au ulijua mimi hiki ni kipaji changu?
Ah, nimejifunza.
Umejifunza wapi?
Nimejifunza YouTube, nimejifunza pia kwa vitendo, kuna mtu ambaye alinifundisha, lakini zaidi ni tuseme ni kilitokea tu automatically. Yaani sio kitu ambacho niliplani kwamba nitafanya. Hapana.
Kwa ulikuwa hauna ratiba kabisa ya kuwa mshonaji kabisa?
Sikuwahi waza hata siku moja.
Baada ya kujifunza Erika, sasa hivi unaona ni kazi ya ndoto yako ambayo inakupa maisha?
Yeah. Ni kazi ya ndoto yangu kabisa kwa sababu ndo mahitaji yangu yote nategemea ufundi.
Lakini hii kazi yako ya ufundi Erika, unajua unafanya vitu vikubwa sana, ukijiangalia kama mwili kenyewe kadogo, kazi kubwa, watu wanakuchukuliaje?
Wananichukulia poa. Wananichukulia poa sana. Yaani vile nilivyo mdogo afu ukiangalia na vitu navyofanya, wengi wao hawaamini. Lakini mimi binafsi najikubali na vitu navyovifanya watu wanaona, kwa wale wanaonikubali niko nao sambamba.
Unashona nguo za kike za aina gani hasa ambazo hizo unasema ukiniletea mimi Erika Hizi lazima utoke huko vizuri.
Ukileta nguo za mates, ukileta nguo labda engagement, ukaleta send off, mpaka magauni ya harusi. Ndo nashona mwenyewe.
Unashona mwenyewe. Kwa mfano nikakuletea gauni la harusi au send off, inakuchukua muda gani kulishona na kulimaliza?
Kama litakuwa halina mambo mengi, nafanya kwa wiki moja.
Na katika fani yako ya kushona, huwa kabla mteja hajaja au mteja amekuja anakupa kazi, huwa unachora kwanza mchoro kuwa naweza nikafanya kitu cha hivi, au unasikiliza idea ya mteja, au unatumia njia gani kubuni aina ya mtindo mpya katika kazi yako?
Kubuni mtindo mpya zaidi labda ni natumia simu, naangalia baadhi ya kazi walizofanya watu wengine wa Nigeria. Hivo ninaangalia, naweka na mimi idea zangu, ndo naweza nikafanya kitu.
Kwa mfano, tunaona hapa nyuma kuna gauni hili hapa. Hili ni gauni special kwa ajili ya harusi au send off?
Ilikuwa harusi.
Gauni kama hili hapa linachukua muda gani kulitengeneza?
Wiki moja.
Na gharama zake zikoje? Gauni ambalo gharama zake ya chini na kubwa sana ni shilingi ngapi?
Kwa gauni la harusi ambayo gharama inaweza ikawa ndogo sana, 500,000 ndo gharama ambayo ni ya chini. Lakini gharama ambayo yani unakuta labda lina mambo mengi, linachukua vitu vingi, linachukua resi nyingi, linachukua labda vitambaa pia mita nyingi, linaenda mpaka milioni 2.
Kitu cha kwanza, mteja wako anapokuja anataka nguo ya aina fulani, unamshauri kwa kuangalia vitu gani?
Yaani kwanza ninamsikiliza mteja, namuuliza kitu anachotaka yeye mwenyewe. Alafu akishanionyesha au akishasema kwamba mi nataka iwe hivi. Kuna mwingine anakuja hana picha, ana idea tu za kwake mwenyewe kwamba nataka nguo yangu ikae hivi. Kwa hiyo namsikiliza baadaye nikiwa nishamuona naweza nikamshauri kwamba kwa nguo kama hii unaweza usipendeze, lakini ukivaa kitu kama hiki utapendeza.
Changamoto kubwa imekuwa kwa wateja wa kike. Mara nyingi ni watu wa kubadilisha sana mishono kama sikosei.
Ndiyo.
Changamoto nyingine ambayo wengine huenda sisi watu huku hatujui ni ipi ambayo unaipata sana kutoka kwa wateja wako?
Ni mteja labda amekuelekeza kwamba nifanyie kitu fulani, ukafanya, alafu baadaye anakuja kukikuta, aliexpect labda pengine aliexpect kupata, yani sielewi kwenye mawazo yake yeye aliwaza nini, lakini unakuja kumtolea kitu anakikataa. Yani hiyo ndo changamoto kubwa ambayo yani unakutana nayo, tayari kitu umeshatengeneza, mteja anakataa.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Erika, mtu akitaka kukupata sasa, hapa tunajua ni kwa Felis Fashion, ofisi yenu ambayo inapatikana hapa Rufiji jijini Mwanza. Mtu wa mkoani anaweza akawapateje pia?
Anatupata kwenye peji zetu za Instagram, ambayo peji ya ofisi ni Felis Fashion na peji yangu binafsi Erika Design.
Kwa kumalizia malizia, wewe na Festo ndo watu ambao mnaunda Felis Fashion. Mpaka hivi sasa mna watu wangapi ambao wapo chini yenu mnawasapoti au mmewaajiri na kuwalipa mishahara?
Tuna watu watatu na wanafunzi pia wapo wanajifunza, watatu nao pia. Kwa ujumla wapo watu 6.
Unawashauriji wasichana ambao wenyewe wako huko mitaani wanasubiri tu labda waolewe au waajiliwe au wafanye kitu chochote, wapo tu aida wafanye kazi yoyote?
Na washauri tu wajishughulishe na shughuli za hapa na pale, wasikae kusubiri ajira au wasikae kusubiri labda bwanake atampa nini.
Wewe bwana unajitolea vikoba mwenyewe.
Ya, natoa mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Yes, mtazamaji wa Yubox TV, Fikra Chanya ndo kama hivi tumemaliza, na kusisitiza tu add value kwa kitu ambacho unakifanya ili uzidi kuwa bora siku zote. Si tunaamini vijana tunasapotiana wao kwa wao. Kama unavyoona Felis Fashion ina watu 6 chini yake, watatu wameajiriwa lakini watatu ni wanafunzi. Lengo ni kuhakikisha tunatoka kuwa tegemezi na kujitegemea sisi wenyewe. Hii ni Yubox TV, mimi ni G Miles. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yubox TV.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.